Ambapo imeonya kunyesha kwa mvua kubwa zitakazoambatana na kimbunga pamoja na mafuriko na hivyo kuleta madhara makubwa kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kufuatia utabiri huo, mamlaka hiyo imewaomba wananchi wanaoishi mabondeni kuyahama makazi yao kabla ya kuanza rasmi kwa mvua za masika ili kuepusha maafa. Kaimu mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Emmanuel Mpeta akizungumza na waandishi wa habari amesema mwelekeo huu wa hali ya hewa umezingatia hali ya mifumo ya hewa iliyopo na matarajio yaliyopo. Aidha amesema maeneo ya kanda ya Ziwa, ukanda wa pwani kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki zinatarajia kupata mvua za wastani, lakini yatatawaliwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Amesema ukanda wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi utakumbwa na ongezeko dogo la joto litakalosababisha matukio ya vimbunga na hivyo kuchangia kuongezeka au kupungua kwa mvua kwenye maeneo kadhaa nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel 10.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa amesema vyama vya siasa vinapaswa kutumia sera katika kampeni zao za uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki mkoani Arusha kwa lengo la kuwapa fursa wananchi wa jimbo hilo kuchagua mbunge anayetokana na sera wanazozitaka. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kila chama kina ilani yake ya uchaguzi. Hii hapa imeainisha kila eneo la maisha ya Watanzania.
Rais mstaafu Mkapa amebainisha hayo katika viwanja vya Ngaraseru Usa River wakati akizindua kampeni za uchaguzi mdogo na kuhudhuriwa na halaiki ya wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Amesema sera ya vyama vya siasa ni kuhakikisha zinatimiza mambo muhimu ya wananchi kwa kuwatatulia adha mbalimbali zikiwa ni pamoja na kilimo, ardhi na maji.
Tutaeleza tumeyatekeleza kwa kiwango gani, tuliposhindwa kwa sababu gani, sasa tunakusanya nguvu namna gani kukamilisha utekelezaji wa ahadi hizi zilizo katika ilani yetu. Hiyo ndiyo kampeni bora, hiyo ndiyo kampeni inayotakiwa.
Kwa upande wake, meneja kampeni wa uchaguzi wa jimbo hilo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na mgombea wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Sioi Sumari wanazungumzia changamoto zilizopo katika kuwaletea wananchi maendeleo watakapopata ridhaa ya wapiga kura.
Kuna watu wengine wanadanganyika, eti wanasema tunachagua mtu wa kutusemea, tunachagua mtu mkali wa kusema, tunachagua mtu wa kutusemea. Hakutusemea. Swala sio kusema kwa ukali, swala ni nani anasikika.
Uwezo ninao, na sisi sote tu watu wamoja wa jimbo la Arumeru Mashariki lazima tutazitatua.
Uchaguzi wa jimbo la Arumeru Mashariki unafanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo marehemu Jeremia Sumari. Uchaguzi huo umepangwa kufanyika Aprili mosi mwaka huu.